Kwenye mkondo wa saba wa reli ya kisasa Sultan Hamud. Rais Uhuru Kenyatta amefika hapa kukagua ujenzi wa reli hii ambayo inatazamiwa kukamilika katika muda uliowekwa au kabla. Mizozo ya fidia ya ardhi kati ya kampuni husika, serikali na wamiliki wa ardhi nusura icheleweshe ujenzi huu.
Hii transmission line ambayo ilikuwa imekwama, sasa tumekubaliana inaendelea, imekuwa delayed, na ikimalizika itatusaidia kupunguza tena zaidi bei au gharama ya stima katika nchi.
Mbali na hayo, rais amewataka wawekezaji kujenga viwanda mijini na kupita reli hii kama njia ya kuimarisha uchumi wa taifa kupitia ugatuzi wa uwekezaji.
Hii project zikifanyika zitasaidia kila mwananchi ambaye anaishi karibu na hizo, and you will be the biggest beneficiaries. Vijana wenu ndio watapata kazi huko, lakini tukiziweka gharama ipande juu tushindwe kuzifanya, jamani, sisi zote tutakuwa tumepotea.
Kwa sasa awamu ya kwanza ya ujenzi imekamilika kwa asilimia 75. Ujenzi wa awamu ya pili watarajiwa kuanza hivi karibuni. Reli ya awamu ya pili itakuwa ya urefu wa kilomita 487 na itapitia Nairobi, Kisumu hadi Malaba. Tukizidi kuangazia masuala ya maendeleo, ilikuwa fursa nadra kwa wakazi wa kijiji cha Ndigoine eneo la Ndeiya, Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Si jambo la kawaida kwa rais kuingia katika kitongoji duni kama hivi. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa kijijini humu kuzindua mradi wa kawi wa The Last Mile Connectivity. Na kubali usikubali, mmiliki wa nyumba hii ndogo atakuwa na kumbukumbu za miaka na mikaka baada ya rais kuingia chumbani mwake na kuwasha taa. Chini ya mradi huu, zaidi ya nyumba 18,000 zitapata umeme kwa bei nafuu kabla ya mwezi Juni.
Najua zamani stima ilikuwa ya Mheshimiwa Ichung'wah, Kabogo na mimi na wachache, lakini yeye alisema lazima stima, kila mmoja apatiwe stima.
Kila Mkenya ambaye anataka au anahitaji umeme ameweza kupata, na ndio sasa leo hii mradi ambao tunaita Last Mile ndio tunasambaza katika kila kona ya Kenya.
Miradi ya usambazaji umeme na ujenzi wa reli ya kisasa ni miongoni mwa miradi mikubwa ya serikali ya Jubilee na inatarajiwa kukamilika kabla ya mwezi Juni mwakani. Alex Kiarie, QTV.